Ahlan wa sahlan. Sheikh Shaban, kuna swali hapa pia kwamba vipi kuhusiana na mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa? La kwanza, je, mtoto huyu atakuwa na haki ya kuingia peponi? Lakini la pili, je, mtoto huyu anaweza kuwa imamu?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Taban az-zina muharramun shar'an kama huwa ma'lumun bil Qur'ani wa sunnati wa ijma'i kaffati ahli al-ilmi. Jambo la mwanzo kabisa kwamba inajulikana zina imeharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'ani na Sunna na pia makubaliano ya maulama wote kwa jumla wao. Wa amma waladu zina fa innahu la ithma lahu min zina abawayhi au min zina ar-rajuli wal mar'a. Ama kuhusu upande wa mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, yeye hana dhambi yoyote kutokana na uchafu waliofanya wale wazee wake wawili au wale waliofanya zina. Yeye hana dhambi katika lile, kwa sababu hakuwa mshirika katika dhambi lile, bali yeye amezaliwa katika njia hiyo ambayo kosa lake walilifanya wao wawili, si yeye. Idhan wal insanu fil islami la yuhammalu ithma ma lam yaf'al, na binadamu katika Uislamu habebeshwi dhambi wala mzigo wa kosa ambalo hakulifanya yeye mwenyewe. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, binadamu halipwi isipokuwa lile ambalo amelifanya mwenyewe, na amali zake alizozifanya pia zitaonekana mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha atalipwa, yujzahu, atalipwa ujira wake, jazaa al-awfa, malipo yaliyokuwa yamekamilika kwa mujibu wa amali yake. Kwa hivyo hakuna anayelipwa kwa amali ya mtu mwingine. Kwa hivyo mtoto wa zina huyu ikiwa atafanya amali njema, fa hukmuhu wa hukmu ghairihi sawa, hukumu yake yeye na hukumu ya mtu mwingine ambaye si wa zina ni sawa sawa. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Baqara, innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika wale ambao walioamini na wale ambao ni Mayahudi na Manaswara na wenye kuabudia nyota au malaika, wote hao mwenye kuamini Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu wa imani katika hao na akafanya amali zilizokuwa njema, basi hao wana malipo mazuri mbele ya Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna hofu juu yao wala hawatahuzunika. Kwa hivyo ikiwa yeye ni katika mmoja hao walioamini akafanya amali njema, anastahiki pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ameamini na kufanya amali njema. Shartu dukhuli aljannati huwa al-imanu wal amalu salihu faqat. Sharti ya kupata pepo za Allah mtukufu ni kupata kuwa na imani, kuamini na kufanya matendo yaliokuwa mema. Hayo ndio masharti mawili ya kupata pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata katika surat Al-Kahfi katika aya za mwisho kule wa sura amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu wale wenye kuingia peponi ni watu gani? Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hakika wale ambao wameamini na kufanya matendo yaliokuwa mema watapata pepo za Firdausi kuwa ndio nuzulan, yani mafikio yao, bila kujali kazaliwa nje ya ndoa au ndani ya ndoa, kwa sababu yeye hana kosa katika lile. Wa amma kaunuhu imaman aidan fa inna imamatahu tasihu ala qawli jumhuri ulama. Na ama kuhusu uimamu wake kuwa imamu katika sala vile vile alizaliwa nje ya ndoa, uimamu wake unasihi kuwa ni imamu kwa sharti tu kwamba atimize masharti ya kuwa imamu kwa mujibu wa ilmu yake na uchamungu wake na ufahamu wake katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haizuilii kuwa imamu maidhali yeye ametimiza masharti ya kuwa imamu kwa ilmu na uchamungu aliokuwa nao. Kuwa mtoto wa zinaa hakuzuilii kuwa ni imamu, japokuwa pia kuna kauli amenukuu baadhi ya maulama kama vile Imamu Abu Ishaq al-Hadrami katika kitabu kinachoitwa Mukhtasar al-Khisali amenukuu masharti ya imamu, akataja ndani yake masharti 20. Katika masharti hayo ikasemekana pia kwamba tukrahu imamatuhu, na ni makuruhu, si vizuri sana kuwa imamu kwa kuhofiwa tu kwamba pengine kule kuwa kazaliwa nje ya ndoa kutawakera baadhi ya watu, ikawa ni makuruhu katika sala yake. Lakini juu ya hayo yote jumhuri ya maulama ni kwamba sala yake akisalisha watu ni sahihi, maidhali hakutia katika sala kinachoharibu sala ile. Wallahu ta'ala a'lam.